Wanakijiji wa Entada Kitutu Chache Kaskazini kaunti ya Kisii wameteketeza nyumba tatu za mshukiwa wa mauaji ya mzee mmoja katika sehemu hiyo. Pia wanakijiji hao wameshutumu idara ya polisi kwa kumwachilia mmoja wa washukiwa hao bila ya kesi hiyo kutamatika.
Sisi Kenya tunaweza sema kama familia ya chini sana. Naomba serikali tafadhali mtusaidie, jaribu kuangalia ukweli wa ndugu yetu. Tuko na majonzi sana, mtu kuuliwa ghafla na ni boma yake.
Akasema leo nitaua mmoja, na akafunga geti yake ya chini ni ya juu, mahali watu wangetokea wakuje kusaidia ndugu yetu, lakini aliweka vifuli, akafunga milango yote, akaanza kutwanga huyu ndugu yangu kama nyoka. Na mbona serikali hii ya Nyakongo huko Yoma, kwa nini ifuatilie hii maneno?
The file was presented to the ODPP Kisii, and upon perusal, the ODPP advised that Polycarp Osero was the one culpable for the murder of his father, and the wife, Josephine, upon being there, was ordered that the ODPP said if she be the witness to that incident.
Kaka Ken 254, Entada Kitutu Chache Kaskazini.